Naenda sehemu.
Mimi natoka. Habari zenu? Nzuri. Anaitwa Koko. Kuanzia leo mtakuwa naye hapa. Ni kawaida yenu mabinti mnapopata mwenzenu amumpe ushirikiano. Hivyo nahitaji ushirikiano wenu. Karibu Koko.
Asante, asante.
Koko, hawa ni wenzio. Tutajiunga nao hapa. Sawa.
Sawa,
Kuna tatizo lolote, kuna kitu chochote nifuate mimi mwenyewe niambie.
sawa.
Karibu sana. Njoo kaa hapo tujumuike.
Mali mpya in town.
Karibu.
Wali, kwanza nitangulize samahani, alafu tunayoongea hapa tafadhali naomba iwe siri yako.
Maneno gani hayo kaka?
Imefika muda ambao lazima tukubali mmoja ashuke chini na mwingine aweze kupanda. Kama unavyoona hali hapa nyumbani, ndio baba amefariki kama hivyo, mama ndio kama hali hiyo alionayo unavyoiona. Kwa hiyo mimi naona bora niende mjini kutafuta.
Mjini?
Ndio lengo la kwenda mjini ni kwenda kutafuta maisha, na wewe kama mdogo wangu ninavyoenda kutafuta ni dhahiri kwamba nataka usome kwa bidii. Kuhusu swala la elimu, kama unavyomuona mama, wewe ndio safari tayari inaishia hapo. Kwa hiyo ninavyoenda mjini nikipata ninachoweza kukipata, ina maana kuja kuikomboa familia yangu.
Hapana kaka. Utaenda kufanya nini mjini? Hatuna ndugu yoyote. Na wewe ndio nguzo iliyobaki katika familia yetu. Utatuacha na nani? Angalia hali yake mama kaka.
Wali, mdogo wangu, Waswahili wanasema, au mzee alikuwa anapenda kutumia msemo kwamba ilipo hofu yako ndio yalipo mafanikio yako. Sasa swala mimi kwenda mjini kutafuta, utaki kuwaza mimi nitafikia kwa nani, nitakutana na nani. Mwenyezi Mungu katuumba sisi watu wote ni wamoja. Cha msingi ni baraka na uzidi kumwangalia mama, na hasa katika upweke alionao.
Koko, hivi huko kote Arusha ulipotoka, ukuona biashara ya kufanya mpaka kuja kufanya biashara kama hii?
Kwa nini unaniuliza hivi?
Unajua ni msichana mrembo sana. Yaani nashangaa umetoka huko kote, ulikosa mume mpaka umekuja kufanya hii biashara.
Ni maamuzi yangu.
Sasa nisikize nikwambie. Humu ndani kuna sheria. Mwanaume yoyote atakayeingia humu ndani huruhusiwi kutoka mpaka mimi niseme. Umenielewa eh?
Subiri kwanza. Mbona nazidi kuchanganyikiwa? Maana unavyoongea wewe na alivyoongea madam ni vitu viwili tofauti. Madam kasema akija wageni hapa au wakija wateja tuwahendo na tuwakee. Kwa sababu wao ndio sisi wanafanya mpaka sisi tunakuwa hapa mjini.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huyo madamu wako unayemuita we madam, sawa eh? Usijaribu kumwambia kitu chochote. Kwa sababu chochote utakachompelekea madam, ujue lazima kitatufikia. Kwa sababu madam friji lake haligandishi. Upo eh? Kwa hiyo usipofuata sheria zangu utarudi Arusha kweupe. Umenielewa? Mbona niangalia hivyo? Uko Arusha kuna mtu umefanya naye? Uachi.
Whoa, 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 whoa. Yeah, hey. Maisha oh, oh, ah. Nimetoka kijijini kwetu Tanga, nimekuja Dar es Salaam.
Mama ameniagiza nije nimtafute mwanae, jina lake Maisha lina herufi sita. Maisha, oh, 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 yeah, yeah. Maisha umepotea tangu baba lipofariki na tangu
Koko, humu ndani we ni mgeni, lakini humu kuna sheria zake. Unajua kuna muda unaweza ukatoka ukapata kichwa nje, lakini anakuwa na ile pesa ndogo labda 50, 70, umeelewa? Hiyo unakula juu kwa juu, madam hatakiwi kujua. Umeelewa eh? Natamanigi sana niwe namchukua huyu, lakini tatizo huyu mbea sana. Umeelewa eh? Ndio maana mambo mengi sana anakosa.
Kwa sababu wewe umbea wako. Dili kama hizi zinakupita utakaza hivyo kupata 30,000, 40,000, hizo midili mikubwa inakupita. Hata sisi wenyewe kwa Arusha tunafanyaga hivyo hivyo. Kusugua goti tunapata mamilioni huko malaki.
Mwambie huyo.
Hata mwenyewe nitakukwepa.
Lakini Tunda, haya si yashapita, nishasema nimeteleza.
Kuteleza umeteleza kweli, lakini nafsi yangu haijakunjuka bado.
Mimi nachoomba tu tufanye maisha yaendelee, na mimi hizo dili jamani msininyime.
Sijasema kama nitakunyima. Hili deli tunakwenda wote, lakini tena lingine, humu ndani kuna sheria ya kutoka. Umenielewa eh? Hatuwezi tukawa tunaenda kupiga dili ndogo ndogo tukaongozana ongozana tu. Hapa tunakuwa tunatoka kwa machari. Aidha mmoja anatangulia, mwingine anajua jinsi gani ya kutoka.
Kwani una huzuni hivyo mamangu?
Mwanangu, naachaje kuwa na huzuni mimi? Naachaje? Wakati unaona kabisa nyinyi wenyewe sasa hivi mmeshakuwa hamna baba. Nimebaki mama mimi, baba mimi. Nitaachaje kuwa na huzuni? Nitaachaje kulia? Msiba huu wangu hautoisha.
Najua ni maumivu mamangu, lakini vumilia, ni mapito ya maisha. Ipo siku yatakuisha. Mama, hivi unajua kwamba kaka Maisha katoroka
Unasemaje? Unasemaje? Sijakuelewa mimi.
kaelekea mjini?
Mjini jamani, kwa nani tena? Mimi sina ndugu, hatuna hata jamaa mjini. Atakuwa kaenda wapi Maisha jamani? Mbona balaa lingine jipya jamani?
Kasa Maisha ni sehemu yoyote ile, kwa ameenda kutafuta riziki na hali anayoiona hapa kijijini. Vumilia mamangu.
Kwa nini usiniambie? Kwa nini usiniambie mwanangu? Mpaka unakisha kakako katoroka ndo unaniambia.
Aliniambia nisikuambie, lakini nisamehe. Kasa Maisha ni sehemu yoyote ile, anaenda kupambana kwa ajili yetu hapa kijijini aje atukomboe.
Yaani wewe unanificha jambo zito hivyo, unanificha. Jamani, nina machungu naongeza kupata uchungu. Hali yangu nilokuwa nayo ni huruma.
Nisamehe.
Maisha mwanangu, maisha. Umeniacha kwenye wakati gani baba mimi?
Nyamaza basi mamangu, usijali, nitasimama.
Baba Maisha ungerudi jamani, amka mume wangu uone. Mimi nateseka jamani mwanangu. Ananiacha kwenye machungu Maisha, umfikiria na wewe kidogo.
Basi mamangu yataisha.
Maisha huko kwa nani unaenda wewe, mji mkubwa. Mjini kuna mambo mengi baba. Mume wangu rudi jamani, amka uone unaniachia matatizo.
Kwa hiyo jumla itakuwa shilingi ngapi?
Kama 300,000 inatosha.
Ndio chenchi yangu irudi. Na kuamini ndio maana nakupa.
Sina mchezo wa nini bwana na wewe.
Madam, samahani kwa kuwakatisha maongezi yenu. Mimi kama binadamu kuna vitu ninavyo ndani ya nafsi vinaniuma sana. Nilikuwa najiandaa ndani, Nimeshindwa kuendelea na mambo yangu mengine. Nataka nifanye ya kwangu, nimeshindwa kwa sababu kuna vitu vinaendelea humu ndani mimi sikubaliani navyo. Yaani nilikuwa nataka nitoke mtoko wangu wa jioni nibadilishe hata mavazi kwanza, lakini nimeona hapana, hichi kitu siwezi kukaa nacho. Madam, lini labda mimi Fei nilikaa na wewe nikakwambia chochote juu ya wenzangu humu ndani kwa wanafanya hiki wanafanya kile, lini?
Kwanza unapoongea na mimi naomba uwe na heshima. Na hii sio ombi, ni amri. Endelea.
Mimi naumia, nasingiziwa. Wenzangu wanakaa na wewe tofauti. Wanaona mimi vile yani mbea sana, nachukua mambo yao nakuletea wewe. Wakati hata siku moja mimi sijawahi kukaa na wewe, ndio nilikuwa nataka uthibitishe hata huyu Tunda ananifuatilia sana.
Halafu mkikaa mkiwa mnaongea maneno yenu, msinihusishe. Mimi ndo najua nani ananiletea maneno, mimi ndo najua nani kasema nini na nini kinaendelea humu ndani. Sio wewe, sio Tunda, sio nani anayeletea maneno. Mimi ndo nitajua na mimi ndo nitabaki kuwa mimi najua. Tumeelewana?
Tumeelewana, lakini mwambie huyo Tunda anayemtaka mie.
Sasa mimi kosa langu nini lakini?
Muwe na adabu mnapokuja kuongea na mimi. Naomba muende mkafanye hivyo nilivyowaagiza. Muwahi kurudi tupate kutoka.
Wali. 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 Mbona umelala hapo jamani polini hapa? Eh? Unaumwa? Una kizunguzungu? Wali mwanangu. Wewe. Wali. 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 Ah. Ah. Mwanangu nini? Wali. Wali. Mungu, Mungu wangu, hivi nimekosa nini mimi? Nimekosa nini? Mungu, umemchukua mume wangu na mwanangu pia jamani. Nawezaje kuishi mimi? Nawezaje kuishi bila mume wangu?
Watoto wangu nawezaje? Napata wapi msaada mimi? Nani atanisaidia? Mwanangu wa kiume hayupo, ametoroka, sijui yuko wapi sasa. Sasa mashamba, nyumba yenyewe Mungu naiona mbovu, itaniangukia, sina msaada. Yule mume wangu aliokuwa anakata hata nyasi ameondoka. Nitawezaje mimi? Nitawezaje Mungu? Nikitafakari, nikiangalia nyumba, siwezi, sina msaada. Mimi mwenyewe mbovu, presha inanisumbua kila siku. Nani atanisaidia? Nikianguka nani atanisaidia? Nimezoea jamani, nimemzoea mume wangu mimi, nimezoea watoto wangu, nimewazoea. Acha niende, acha nikamtafute mwanangu koko aliko. Siwezi kubaki hapa tena, siwezi. Mungu nisaidie.
Maisha umepotea tangu baba lipofariki na tangu kifo chake nyumbani hapa kaliki, lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, mawazo kichwani yanamzonga we. Lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, familia nyumbani inakuwazia wewe. Maisha, maisha, oh, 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 oh. Maisha we. Kapita jiji fulani ukakutana na rafiki njaa, tena njaa mnapendana, njaa mmetoshana, lakini kumbuka mama na kutafuta we. Maisha we, maisha, marafiki zako masikini matajiri. Maisha, maisha we, maisha, uko wapi wewe? Maisha, mama analia sana kwa sababu.